Naam, uhali gani ndugu yangu popote pale ulipo. Hii ni TanAfrica TV na mimi ni Simon Mzwanda kama ilivyo ada ndani ya studio zetu hizi. Leo hii tunaendelea pale tulipoishia. Niliyekuwa naye studio ni Dada Lucy. Yeye ndiye ambaye tumeanza naye safari hii katika kuwaelimisha Waafrika, Watanzania, Wakenya, Waganda, kila pahali katika ukanda wa Afrika ambao wamebahatika kuzungumza lugha adhimu ya Kiswahili. Moja kwa moja tuangazie katika kipindi kilichopita, tulizungumza mambo mengi. Tulizungumza hasa kuhusiana na swala la wana wa Israeli. Je, ni wakina nani hasa wana wa Israeli? Na tukaweza kuangalia mambo kadhaa, tukaangalia rangi za wana wa Israeli, lakini pia tukaangalia masuala kadhaa kama tohara, lakini pia tukaangalia katika eneo jingine, katika eneo la mahari pia tuliangazia, na tukaona mambo haya yote yameshabihiana kabisa na mambo ambayo Waafrika wanayafanya leo. Kwa mfano, mahari ni swala la mila na desturi zetu. Mila na desturi za Waafrika, ukitaka kuoa basi mahari ni sehemu ya kutekeleza agizo la ndoa. Lakini kingine ni kwamba tuliona habari ya tohara kama ambavyo Ibrahim yeye alipewa hilo agizo na Mungu, na pia tukaweza kuangalia rangi za wana wa Israeli na tukasoma mafungu kadhaa kwenye Biblia kama Ayubu 30:30 ambayo imeonyesha Ayubu anakiri kwamba yeye ni mtu mweusi. Tukaendelea kusoma tena kitabu cha Wimbo Ulio Bora 1 na mstari ule wa 5 inasema kabisa Suleimani yeye pia akakubali kwamba yeye ni mtu mweusi. Lakini tulioangalia wengi kina Simon Mkirene tuliwaona wote hao wakiwa ni watu weusi. Leo hii tunakwenda kuendelea katika mada yetu hiyo, na labda tu moja kwa moja nimkaribishe mwenzangu Lucy azungumze neno kidogo kabla ya kuanza rasmi. Karibu.
Na wasalimu wote wasikilizaji wetu, niwasalimie kwa salamu za amani, shalom, ama niseme amani.
Shalom.
Ni vizuri tulipo hapa sisi wote ndio tuweze kuelimishana na tuweze kusoma pamoja. Ili somo ni la maana kwetu sisi watu weusi au sisi wa Afrika. Asante.
Naam, yote haya tunayafanya kwa ajili yako wewe ndugu yangu na mimi. Mambo mengi tumeyapata katika ukuaji wetu. Tumezaliwa, tumekuta tunakwenda makanisani na misikitini, lakini hatukujua mengi yaliyofichwa nyuma ya makanisa na misikiti. Leo hii nataka tuangazie habari ya hawa wana wa Israeli. Baada ya kuona yale machache tuliyokwisha kuyaona, je, kuna viashiria vingine vyovyote ambavyo vinatuunganisha sisi watu weusi na wana wa Israeli kuwa ndio wana wa Israeli halisi? Karibu.
Asante sana kwa nafasi hii nyingine. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa pamoja na sisi tukiendelea kuangalia maandiko ya Biblia, kwa sababu hicho ndicho kitabu tumeanzia nacho. Tunataka kuendelea kuangalia sisi watu weusi tumeingiana wapi kwenye Biblia, na ningetaka tu moja kwa moja tuingie kwenye kitabu cha Kumbukumbu ya Torati cha 28, na unaweza anzia tu hapo mwanzo mstari wa kwanza.
Ndio. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ngapi? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wake ni wa kwanza. Nianzie hapo.
Ndio,
Inasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
asante. Hebu tuendelee, soma mstari wa 15.
Mstari wa 15. Mstari wa 15 unasema hivi: lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Asante. Naam, tuliona kwamba mtu mweusi hakika bila tashwishi lolote ya kwamba mtu mweusi ndiye Mwisraeli.
Na tulisema sio watu wote weusi, ila kuna asilimia kubwa ya watu weusi ambao ni Waisraeli.
Na kuthibitisha pasi na shaka swala hili la laana, kuna watu wanaitwa, kuna dini inaitwa dini ya Mormons. Hawa kwenye vitabu vyao vinawaangalia watu weusi kama ni watu walio laaniwa,
Kweli. Walio kama watu watumwa, yani watumwa.
kama watu watumwa. Ndio, kama watu watumwa, na utumwa ni laana.
Na kitu cha kushangaza ni unakuta mtu ambaye anaenda kueneza injili kwenye lile kanisa na ni mtu mweusi na amebeba kitabu ambacho yeye kinamuita mtumwa ama mtu aliyelaaniwa.
Kanisa la Mormon. Tumwa.
Sasa unashindwa, sisi watu weusi
Tumefungwa macho yetu wapi
tuni nini mbaya?
kwa kweli? Hebu
Sasa hiki kitabu Kumbukumbu la Torati kinatuambia baraka na laana ambazo zitakapopata Waisraeli, ni sisi tumejiona ni sisi, zitakapokutupata.
ndio. Zitakazotupata. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kuna kile kitu ambacho tunastahili kufanya
Ili tuondokane na hizi
ndio tuweze kubeba baraka ama tuweze kubeba laana.
Laana.
Kwa kweli tunajua ya kwamba wale wana wa Israeli hawakubeba hizi sheria, yani hawakuzitimiza.
Ndio.
Tunajua ya kwamba hawakuzitimisha. Sasa tuingie kwenye hiki kitabu tuangalie baadhi ya laana ambazo ziko hapa kwenye hiki kitabu, tuone zinabeba mtu mweusi ama zinambeba yule mtu ambaye yuko kule Middle East, tunaita Afrika
Ndio. Ndio. Middle East,
kaskazini kule. Sasa tuangalie hizi laana zinabeba nani?
Mashariki ya Kati.
Ni sisi wa Afrika, ni sisi watu weusi kwa ujumla, kwa sababu Afrika tu ndio watu weusi wako kila pahali.
Ndio.
Ukienda Amerika kuna watu weusi
Aha, kwa maana hiyo hapo unachozungumza ni kwamba tunataka kuangalia kama hizo katika kitabu hicho cha Kumbukumbu la Torati, hayo yaliyozungumzwa hapo yametugusa watu kutoka katika bara la Afrika ama hayo yaliyozungumzwa yamewagusa wale wanaoitwa Israeli leo upande wa Mashariki ya Kati.
kweli. Kweli. Wana naam, naam, naam.
Ndiyo maana yako, sio?
Sasa tunataka tuende moja kwa moja tuangalie kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, tunaweza anzia hapo mstari wa 68.
Haya, nakwenda kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28,
Yes, tafadhali, tafadhali.
28:68. Okay. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:68 inasema, Bwana atakurudisha tena Misri kwa merikebu, kwa njia ambayo nilikuambia hutaiona tena popote, nanyi huko mtajiuza nafsi zenu kwa adui zenu kuwa watumwa na wajakazi, wala hapana atakayewanunua.
Asante.
Wow.
Kwa hivyo hawa Waisraeli waliambiwa, msiposishika amri zangu, huyu ni Mungu anasema, nitawarudisha Misri.
Ndio. Misri.
Na jina Misri linamaanisha utumwa. Unaona, jina Misri ni kusema utumwa, ni nchi ya utumwa.
Ni utumwa.
Biblia kuna pahali inasema jina Misri lina maana la utumwa. Kwa hivyo inasemekana Waisraeli watarudishwa utumwani.
Utumwani. Kwa hiyo neno Misri, weidha sasa umerudi pale Misri, ama umekwenda kutumwa Qatar, ama umekwenda kutumwa Marekani, ama umekwenda kutumwa China, linawakilisha neno utumwa.
Utumwa ni Misri kweli. Sasa tuangalie ni akina nani walibebwa na merikebu kama vile Biblia inasema, kwa sababu inasema merikebu na lugha ya Kiingereza ni ships,
Ndio. Ndio, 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 ships. Ndio.
na tunataka tuone ni akina nani walibebwa wakapelekwa na merikebu.
Ndio.
Ukiangalia upande wa West Africa,
Ndio. Afrika Magharibi.
Afrika Magharibi, tunaona ya kwamba ndugu zetu walio Afrika kule Amerika ambao wanajiita wa Amerika weusi
Ndio. Ndio. Ndio hao tunazungumza jana, wengine wanajiita niga.
walibebwa kutoka kule Afrika Magharibi
Ndio hao ambao walibebwa kutoka Angola.
Walibeba, hapana, au walibebwa kutoka kule Nigeria, Ghana, Cameroon, upande huo, unaona.
Ndio.
Lakini hata Angola ndiyo ilikuwa merikebu ya kwanza kubebwa utumwani, utumwa.
Ndio hii ambayo ya mwaka 1916.
Na unajua walihitaji
Ndio nauliza kwanza, nataka nipate uhakika.
ndiyo hiyo ya mwaka wa 1019
Ndio hii mwaka 1916 19. Aha. Meli ya kwanza ya utumwa kutoka Afrika katika eneo la Angola ilipeleka watumwa Marekani
ilipopelekwa Marekani kutoka Angola
mnamo mwaka 1916 na 19.
19 19
Aha, ni 1919.
na waliita Jesus.
Ile meli iliitwa Jesus the Ludovic. Hiyo ndio meli ya kwanza iliyobeba watumwa.
Alafu tunaletewa Jesus sasa. Hiyo tutaendelea tukijifundisha, tutaendelea tukijifundisha, lakini sasa nataka tuangalie hawa watu walibebwa na meli.
Wakatuletea Yesu mweupe. Wow, wow, wow. Ndio.
Hivi ndivyo Biblia inatuambia, si ndio? Hatukuona
Wale wa pale wa Mashariki ya Kati.
wale ambao wanatoka kule nchi za European. Hakuna pahali tumesikia wamebebwa wamepelekwa kwenye utumwa.
Wako baadhi ya viongozi wa dini wanalinganisha
Kweli.
wakati wa Hitler wa Ujerumani alipoitawala dunia kwa takriban kwa masaa kama sikosei 4.
Okay.
Inasemekana aliwatandika sana wale mabwana na akawafurusha kutokea katika taifa la Ujerumani, tena kwa machozi na damu. Wanafikiri kwamba lile tukio lililofanywa na Hitler dhidi ya wale mabwana wa pale Mashariki ya Kati ambao wanajiita Waisraeli leo, kwamba ndio hili ambalo limezungumzwa hapa kwenye Biblia.
Walipelekwa utumwa.
Hapana, hawakupelekwa utumwa.
Sasa hawaingililiani na hili. Hao tunaona kwamba walipelekwa utumwa.
Ndio.
Na kama kuna mtu haelewi Kiswahili vizuri, aangalie transatlantic trade.
Transatlantic trade.
Trans inaitwa Atlantic Slave Trade.
Oh, Atlantic. Oh, okay.
Atlantic Slave Trade. Aone itampeleka Afrika. Afrika yote, baadhi ya Waafrika wote watu walibebwa na meli. Ukienda upande wa Afrika Mashariki, watu walipelekwa Uarabuni, kwenda kwenye poti hizi za Zanzibari, Mombasa,
Ndio. Yes. Ndio. Na waliondokea wengine, waliondokea eneo la Bagamoyo, wakaondokea wengine Mombasa, wengine wakaondokea Zanzibar.
Zanzibar na mpaka pale Central Africa, pale Congo, watu wamebebwa, walipelekwa.
Ndio. Ndio.
Na sasa ndugu zetu ambao walibebwa kutoka ukanda wa Mashariki, Afrika Mashariki, waliteswa sana, yaani walifanyiwa mambo ya kiunyama.
Ndio.
Kama wanaume walikatakatwa sehemu zao ndio waziweze kupata watoto.
Kujamiiana na Waarabu walipofika katika mataifa ya Kiarabu.
Asanti. Kwa hivyo wao waliwataka tu wakuwe watumwa kwao. Unaona? Sasa hiyo ni moja.
Kwa hiyo kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati 28:68 kinapozungumza habari ya kurudishwa utumwani kwa merikebu.
Kurudishwa utumwani.
Kwa hiyo haya maeneo ya Afrika yanathibitisha kwamba sisi ndiyo maana hakuna sehemu nyingine duniani waliopelekwa utumwani kwa merikebu.
Hakuna watu wengine. Aha. Asanti. Washa tuone kama kuna kitu kingine hiki kitabu kinaongea. Kwa sababu naona hii mada ya leo itakuwa hiki kitabu.
Ndio, ndio.
Washa tuone hapo hapo tu Kumbukumbu la Torati, tuangalie sasa mstari wa 48.
Haya, tuangalie kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:48 tuone kinazungumza nini. Jamani, najua haya mambo he. Haya, nimefika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:48 kinasema hivi: kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako, kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha Kukuangamiza.
Asante. Asanti.
Wow.
Utawawekea watazamaji wetu waone, alafu
Ni hii hapa picha inapita ambayo hiyo picha ambayo mnaiona hapa ni hilo kongwa la utumwa. Mnaona hawa wamewekwa hizi nyororo kwenye shingo zao. Hilo ni kongwa la utumwa ambalo mnaliona hapo. Kwa kweli wow, mimi sikuwahi kutarajia.
na ukiangalia kweli wale watumwa walipelekwa kule hawakuendelea, wapo mpaka leo.
Sikuwahi kutarajia.
Wale ndio sasa wanatumiwa kama ni wenye watu wa madawa. Mtu akiendelea sana
Na zile kazi za wanasema low skills, kazi ambazo kufagia vyoo,
asipendeki, asipendeki sana, ndio wanafanya kuosha wamama wazee, hizo kazi ndizo wanafanya, unaelewa. Na mtu akijaribu kuinua anapewa promotion ya kuinuka na kuimba manyimbo yasiyomtukuza Mungu.
Ndio tunaona
Au ndio tunawaona.
kabisa kabisa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwa sababu ni kweli wengi waliotolewa kule kupelekwa katika taifa la Marekani hawakuendelezwa, na wachache walioendelezwa walioonekana wako na wamepewa kipawa waliuawa, hawakuendelea kuishi.
Abanje, Kweli.
Na wale walioendelea kuishi wakiingia kwenye kitu kingine. Sehemu pekee ambayo walikuwa wanatoka hawa watu weusi ni kwenye nyimbo.
Nyimbo ambazo ni za
Na hizi nyimbo utakuta mtu labda ameanza kwenye kuimba nyimbo nzuri za kumtukuza Mungu, lakini hawezi kuwa maarufu huko mpaka aingie huko sasa.
unaelewa, tunawajua sasa wanaanza na kuingia kwa Mungu, lakini unakuta ndio huyo mtu akue mtu kimaisha, lazima aingie kwenye hizi nyimbo, unaelewa, hizi nyimbo ambazo hazimtukuzi Mungu, unaelewa.
Ndio kabisa. Zinampa utukufu shetani.
Sasa hivyo ndivyo tunawaona, na huyo tu ndiye mtu ataachiliwa aishi, unaelewa, hata marais
Kweli. Na hata maraisi ambao wanaongoza Afrika wakija hapa, yale mapokezi wanayoyapata si kama mapokezi ya maraisi wa wazungu wanapokwenda katika bara la Afrika. Kule rais atawatoa watu nje wampokee rais labda wa Marekani.
Kweli.
Lakini ukienda Marekani kama ni rais labda wa nchi zetu za Afrika, wengine mnapandishwa mpaka mabasi yenye kunguni.
Na ndio unasikia ya kwamba hakuna atakaye kununua. Sasa uniambie kama hii ina maana, umeenda kuuzwa, lakini hakuna atakaye kununua.
Kweli naona hapo wanasema ndio
Hiyo inamaanisha hakuna atakaye kukomboa kwenye huo utumwa,
ni wewe mwenyewe.
unaelewa? Ni Mungu, ni uamke ujue ni nini Mungu anakutaka wewe ufanye.
Correct.
Sasa kama wale marais wetu kule Afrika, huko Afrika, rais wetu akitoka hapa aende kule Amerika, ama akuwe rais, aje
Usiende mbali, usiende Amerika.
apigane na hawa watu
Walikwenda hapa, walienda hapa Uingereza kwenye msiba, na tukaona marais wamepandishwa kwenye matatu, wamepandishwa kwenye daladala, wamebanana kama mahindi mpaka inatia aibu.
matatu maskini
Lakini nilifurahishwa na yule wa Ethiopia.
Ile mwanamke
Yule mama alisimama akasema sipandi.
sipandi.
Wow. Wow.
Sasa vile nilitaka kusema, ukiona mtu kama Sankara ama mtu kama Kadafi, ni Kadafi ama mtu mwingine Magufuli tu hivi, na sasa tuko na mmoja anaitwa Ibrahim,
Magufuli. Traore, yeah.
watokee tu hivi wanataka kukomboa watu wa kwao, wanauawa.
Wanauawa.
Unaona vile huyu mtu ana sasa hivi wanamtafuta, hakuna atakayewakomboa.
Hakuna atakayewakomboa. Ni kweli, ni kweli,
Ati mtu akiamka tu hivi anataka kukomboa Afrika, hakuna atakayewakomboa.
anagongwa. Kwa hiyo ukombozi uko katika kile cha kutii sheria na kumrudia Mungu.
Ukombozi uko kwenu nyinyi Waisraeli, watu weusi, mjue kile ni pahali wapi mlikosea, murudi kwenye njia za Mungu.
Na ndio tunaona kwenye Kumbukumbu la Torati 28:15 imetueleza kama tukitaka hizi baraka
Imetueleza 28:1 pale inawaambia mkitii amri zangu kuna baraka hapo, mnapewa baraka.
28:1. Yes, 28:1
Lakini kwa sababu hawakutii, ndio maana tumekuja kwenye laana, Na tunazishambua laana ndio tujue hizi laana zilishika nani.
ndio laana. Kwa kweli, kwa kweli. Hebu tuangalie, je, kuna eneo jingine, kuna kitu kingine ambacho tunaweza tukalinganisha katika hizo laana na maisha yetu sisi watu weusi?
Wacha tuangalie hapo 48 49. Endelea tu hapo.
Mstari wa 49 Kumbukumbu la Torati, jamani, Kumbukumbu la Torati 28 na mstari wa 49, nimeambiwa nisome nami nitasoma kama ilivyo ada na desturi. Inasema hivi: Bwana atakuletea taifa juu yako kutoka mbali, kutoka ncha ya dunia, kama arukavyo tai, taifa usilolifahamu ulimi wake. Niendelee na 50. Taifa lenye uso mkali, ambalo haliangalii uso wa mzee wala halipendelei kijana. Niendelee 51.
Asante.
Naye atakula uzao wa ng'ombe wako wa mifugo na uzao wa nchi yako mpaka utakapokwisha kuangamizwa,
Asante.
wala hata kuachia nafaka wala divai wala mafuta wala maongeo ya ng'ombe wako wala wanakondoo wako hata utakapokwisha kuangamizwa.
Asanti. Inaongea nchi ambayo itatoka mbali
Na hapo ametaja mnyama ndege anaitwa tai.
na imetoka tai. Na ni wapi tunajua ya kwamba tai ni kama alama
Jamani, tai kwa kizungu nadhani ndio anaitwa eagle.
iko.
Huyo ndio tai. Sasa kama tai ni eagle, hii picha unayoiona hapa ni bendera ya Marekani, na huyo ambaye yuko hapo anaonekana ni eagle, anawakilisha taifa la Marekani.
Sasa
Na hili taifa kweli tunaona Marekani akiunguruma pale Afrika Mashariki, watu wote wanafyata mkia.
unaona? Unaona? Muamerika akisema tu anataka kushimba zile zinaitwaje?
Madini.
Madini. Yaani hakuna mtu anamuuliza.
Kwa kweli.
Akikuja pale Tanzania, akikuja pale Dar es Salaam, anaongea tu na mkubwa wetu. Anataka, anafanya kile anataka. Na mkubwa akikataa
Anauawa, hawezi akabaki.
anaenda. Wanataka watu, wanataka wale rais au rais wetu wawe vibaraka kwao.
Wow.
Unaona? Na mtu akikataa kuwa
Na unajua, kwa mfano umeongea kitu hapo umenikumbusha, Tanzania iko na madini ya uranium yanapatikana katika mkoa wa Lindi kama sikosei, na haya madini ndio yanatumika kutengeneza nyuklia, na haya madini wanaoyachukua ni Wamarekani, wakati sisi tuko pale na wala hatuwezi kusema chochote.
Sasa unasema hivyo. Unakuta kuna Mtanzania hana hata stima ama hata chakula hana, lakini haya madini yanachukuliwa kwenda kumlea mtoto wa Amerika.
Hana umeme. Ndio
Mtoto Muamerika anaishi vizuri wakati haya madini yanatoka hapa Tanzania.
inauma, na ndicho hichi tumekiangalia hapa, kimeandikwa
Unaelewa? Lakini si kiko hapa kwenye Biblia na tumeambiwa ni nini tutafanya ndio tuondokane na hizi laana.
kabisa,
Lakini mwenye ako na sikio atasikia.
na asikie.
Tuendelee.
Nasikitisha kweli kweli jamani, kama mnatusikiliza ndugu zetu.
Turudi hapo 32.
Naam, Kumbukumbu la Torati 32. Kwa hiyo hapa tunakwenda kuangazia kitu kingine, tunalinganisha na maisha yetu, tunalinganisha na maisha yetu. Je, yawezekana sisi tukawa ndio ama bado kuna wasiwasi? Haya, ngapi?
Itakuwa hapo 28:32.
Haya, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:32. Hili andiko hili linasema, tutakwenda kulisoma kama lilivyoandikwa. Nasema, wanao na binti zako litapewa taifa lingine, na macho yako yataangalia na kuzimika kwa kuwatamani mchana kutwa, wala hapatakuwa na kitu katika uwezo wa mikono yako. Oh, hakutakuwa, naomba nirudie. Wanao na binti zako litapewa taifa lingine, na macho yako yataangalia na kuzimia kwa kuwatamani mchana kutwa, wala hapatakuwa na kitu katika uwezo wa mkono wako.
Si ndio hiyo tuliona wakati watu walikuwa wanabebwa utumwa.
Wow. Ndio.
Tulikuwa tunaona ya kwamba walikuwa wanabebwa Kiunyama, yani walikuwa wanabebwa kwa nguvu
Wanachukuliwa bila ridhaa ya mtu yoyote,
ya mzazi. Kwa hivyo wewe mzazi ama baba hivi unajiangalilia binti yako anabebwa, wengine
na hautakuwa na uwezo, na hatukuwa na uwezo wa kufanya chochote.
hakuna.
Ni kweli kabisa.
Wengine walikuwa wanaenda wanazalishwa huko, wanawekwa kwenye mashamba, hakukuwa na kitu watu wangefanya, na si ndio iko hapa.
Ni kweli, ni kweli. Na ndio nilisikia kisa cha neno la Kiingereza linalotoka neno la Kiingereza ambalo limegeuzwa kuwa ni salamu, good morning. Wanasema neno lile limetokana na habari ya imetokana na habari ya utumwa.
Na utumwa.
Watumwa ambao walikuwa kila asubuhi walikuwa wakijiandaa kwa kuomboleza. Manake kuomboleza manake ni morning kwa Kiingereza, morning.
Morning, yeah.
Kwa hiyo walikuwa wanajiandaa kuomboleza asubuhi yake, kwa sababu hawajui kati yao ni nani atakayeondolewa, na watakapoachanishwa, maanake hawawezi tena kurudiana mpaka kifo.
Ni nani? Ni kweli kurudiana.
Sasa ndio inasemekana kwamba neno good morning limetoka pale, kwa maana walikuwa wanakuambia wewe maombolezo mema.
Good morning, mazuri, mema.
Ehe, ndipo lilipotoka neno good morning. Good morning maana yake maombolezo mema, na hili lilikuwa ni neno kwa ajili ya watumwa.
Mema.
Leo limegeuzwa kuwa ni salamu.
Wacha tuone kuna watu wanaitwa kuna hawa wadudu wanaitwa nzige.
Nzige, nzige, ndio, ndio, ndio,
Unawajua hawa nzige? Tunawajua historia yake ndio hao wanaitwa locust.
ndio, hawa wanaitwa locust kwa Kiingereza, sio? Ndio,
Historia ya hawa wadudu inajulikana Afrika, na ukisikia tena utasikia kule India, lakini sana sana unaisikia Afrika.
ndio, ndio,
Hawa nzige wakiingia kwenye shamba fulani wanafyeka mpaka mti ambao umekauka, yani wanaachilia, hakuna kitu cha kijani kibichi kimebaki.
wanafyeka kila kitu, ndio.
Hebu tuone kama wametajwa kwenye hiki kitabu hawa nzige.
Haya.
Hapo hapo 28 mstari wa 42 endelea mpaka 45.
Kumbukumbu la Torati 28:42, nitaendelea mpaka 45. Hapa tunaangazia habari ya wale wadudu wanaitwa nzige. Je, wanapatikana ama wanapatikana katika eneo letu? Haya, na walitajwa kwenye Biblia 42, 45 mpaka 42 mpaka 45.
42 mpaka 45.
Tutakwenda kusoma kama ilivyoandikwa Kumbukumbu la Torati 28:42 mpaka 45. Inasema, miti yako yote na mazao ya nchi yako nzige watakuwa nayo.
Endelea,
Mstari wa 43, mgeni aliye kati yako atazidi kupaa juu yako, nawe utazidi kushuka chini.
endelea.
44, yeye atakukopesha wala wewe usimkopeshe. Yeye atakuwa ni kichwa, wewe utakuwa mkia.
Asante.
45, nimalizie 45, na laana hizi zote zitakujilia juu yako, zitakuandama na kukupata hata uangamizwe, kwa kuwa hukuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, kushika maagizo yake na amri zake alizokuagiza.
Malizia. Asante. Tumeona jambo la nzige
Na sio nzige peke yake, tumeona mambo mengi.
na sio nzige, tumeona wageni ambao walio malangoni mwako watakuwa juu yako.
Wow. Kwa hiyo hebu ngoja kwanza, habari ya nzige, mimi kule kwetu tunalima kule, nafahamu tuna wengi wengi, na siwaoni nchi za Ulaya
Hmm? Huwa wanakuja kama wanakuja
kama kundi, wanaalikana, wanakuja wanafagia hapa, wanakwenda sehemu nyingine.
wanafagia wanaenda. Kuna wakati wamefyagia Kenya na Tanzania pahali hivi juzi juzi.
Yes. Kipindi cha Magufuli kulikuwa kuna nzige. Yeah, kipindi cha Magufuli kulikuwa kuna nzige walikuja Tanzania. Lakini hapa naona kitu kingine kuhusiana na mgeni.
Unaelewa, mgeni anakuja kwako, yeye mgeni anaenda juu yako,
Mgeni anakuwa juu na wewe uko pale unakuwa chini.
wewe mwenyewe sasa unakuwa mtumwa kwako nyumbani sasa.
Na kweli leo hii tukiangalia, nitatoa mfano tu katika taifa langu ninalotoka.
Na mataifa mengine, mfano Tanzania, ukihesabu matajiri wakubwa 10, 9 wote ni wageni.
Ni wageni. Mmoja tu ndiye.
Mmoja tu anawezekana kuwa ametoka kuwa ni Mtanzania halisi, ni Mwisraeli.
Sasa ile ni coincidence ama
Ukienda, nilikuwa nimeangalia Kenya pia. Kenya kuna Wakenya ambao wameingia, lakini namba ya wageni ni wengi.
Ni wengi.
Wahindi ndio wengi, yaani Wahindi ndio kama wanashikilia uchumi wa hizi nchi zetu za Afrika Mashariki, Wahindi na Waarabu na hawa wenye asili ya hizo, na
Hata Afrika Kusini
Afrika Kusini ndivyo hivyo ilivyo.
si ndio hivyo hivyo tu.
Kwa hiyo Afrika nzima, Jamaica ukiangalia sehemu Jamaica wanasema sio Afrika, lakini wanaishi pale ni Waafrika.
Wale ni watu weusi, ni watu wametolewa Afrika wakapelekwa kule kama watumwa.
Kabisa.
Ili
Ukienda ukiangalia kule nako unaona ni vile vile kile ambacho kiko katika nchi ya Kenya, South Africa, Nigeria unakikuta hicho hicho.
vile vile ndio unakuta kule Jamaica na ndio unakuta kule Trinidad, pahali popote ambapo pako na watu weusi ni kitu kimoja tu, ni kitu kimoja tu. Mtu mweusi aendelei.
Na ina maana kweli, inawezekana kabisa. Ndio maana kwa mfano unapokwenda kuhitaji huduma pahali, akaja mgeni, labda tuseme akaja mzungu hapa, na wewe mtu mweusi, na yule anayewahudumia akawa ni mtu mweusi, ataanza kumfata mzungu akuache wewe.
Mtu mweusi na sijui kwa nini kunaenda hivyo.
Ni laana. Nadhani hapa ni majibu yako wazi.
Well, ndio hivyo.
Ni laana.
Sasa tutasema ni nini nyingine?
Haya, nimeona kitu kingine kuhusiana na habari ya nani hapa ya kukopa. Kumbe kukopa ni laana.
Unaona, haustahili kukopa, unastahili kukopesha. Lakini Waafrika wanakopesha kweli?
Wakopeshe nani?
Sisi tunaenda India, tunaenda China, tunaenda UK, tunaenda Amerika. Kazi yetu tu ni mikopo. Yaani tunanyanyaswa kwa sababu tumeshakopa na hatuwezi kulipa.
Ndugu zangu Waislamu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani kwa kweli tumemalizika kabisa.
Ndio hivyo. Lakini sio mwisho. Sio mwisho.
We.
Tumeona hizi laana tumeingia kwa sababu gani? Unaona? Kuna ya mwisho nataka tuangalie hapa.
Ndio.
Hapo hapo Kumbukumbu la Torati mstari wa 61.
Jamani, Kumbukumbu la Torati mstari 28. Ngoja. Ngoja niangalie. Samahanini ndugu zangu, samahanini sana.
61.
Kumbukumbu la Torati 28:61 tutakwenda kusoma kama ilivyoandikwa. Inasema hivi: tena kila ugonjwa na kila pigo yasiyoandikwa katika kitabu cha Torati hii atakutia nayo Bwana juu yako hata utakapokwisha kuangamizwa. Neno utakapokwisha kuangamizwa, yani hili Mungu amelitaja mara nyingi sana.
Si tumeangamizwa. Mwafrika anajiamsha. Mwafrika anasema chochote.
Kwa mimi niombe ruksa, naweza nikajiita Mwisraeli.
Unaweza.
Kwa hiyo niseme Mwisraeli mimi sasa.
Kile ambacho kinakufanya sasa ukuwe Mwisraeli kwa sababu hatujielewi, hatujitambui, hatujui.
Hatujitambui. Na kwa sababu haya wachungaji wa makanisa hawayasemi, wala watu kwenye misikiti hawayataji haya maneno.
Hizo ni biashara na wengine hawajui. Tunaweza sema wengine hawajui, lakini wengine wanajua, ila hawezi kusema ukweli kwa sababu wakisema ukweli biashara zao zinaenda chini.
Ni kweli, kwa sababu makanisa ni mali ya watu.
Unaelewa? Kuna wale wanajua, kuna wale hawajui, na kuna kitu kimekuja kuharibu kabisa ambacho kinaitwa theolojia.
Ni kweli masomo ya theology
Hiyo imekuja sasa kuharibu kabisa hiyo.
ni changa la macho na ni kansa. Hebu ngoja kwanza hapa kwenye magonjwa hapa. Hapa kwenye magonjwa hapa. Hey, malaria, mzungu anauma malaria kweli wa pale Marekani?
Hakuna malaria mosquito wao hawana, haubebangi malaria.
Kuna mbu lakini pale Uingereza nilipokwenda kutembea kipindi kile nikaona mbu wakubwa kweli kweli, lakini hawang'ati.
Wao hawang'ati. Mtu hapati malaria hata uking'atwa, unafimba tu kidogo ndio hivyo.
Aya, Ebola vipi?
Huko hamna Ebola.
Iko Afrika.
Hiyo iko Afrika.
Nini inaitwa monkeypox?
Hizo
Monkeypox wanasema sio ilikuwa imetoka Ujerumani ikaenda kule.
lakini sasa hivi unasikiaga zimetoka Kongo, sijui zimeonekana Uganda.
Hazipatikana huku tena.
COVID-19, uviko 19
Hiyo ni wao wamepanda jamii. Hiyo ndio wameleta hiyo.
wameileta wao, alafu lakini si bado ukienda China walikuwa wanatukimbiza sisi Waisraeli kama vile sisi ndio tumeleta huu ugonjwa.
Walikuwa wanasema ni sisi tumeleta.
Bana, kwa kila kitu kibaya ni cha
Na ndio unajua kwamba mtu mweusi anadharaulika, anashukiwa.
By the way, nimekumbuka ndugu yangu, ngoja kwanza. Kuna ugonjwa unaitwa selimundu.
Sickle cell.
Kwa Kiingereza sickle cell. Ugonjwa, hebu tuelezee kidogo.
Huu ugonjwa haupatwi sana na mtu mweusi, mtu mzungu ama mtu mwenye hana melanin. Melanin ni kemikali iko kwenye ngozi ya mtu mweusi.
Ni
Mtu melanated ni mtu ambaye ambayo iko kwenye ngozi na ni kitu cha muhimu sana kwa sababu kinazuilia ngozi yako kuwa na magonjwa, kuchomeka na jua.
melanin ni madini, sio kemikali bwana, madini ndio. Aha.
Yaani ni kitu kizuri sana kwetu sisi, lakini wengine wetu tunajishimbua kwa sababu hatupendi.
Hatupendi rangi yetu, tunajichukua. Jamani, hii kwanza inaomba hapa nizungumze. Melanin ni aina ya madini yanayopatikana kwa mtu mweusi peke yake. Madini haya yanamsaidia mtu mweusi kujikinga na mionzi inayoweza kuleta madhara, ikiwemo ni pamoja na mionzi ya jua, mionzi ya vitu vingine, devices zingine ambayo inaweza kusababisha madhara. Sasa mtu mweusi anayo melanin, hayo madini yuko nayo. Sasa ole wenu mnaojichubua na niwape pole. Lakini mzungu hana melanin, hana melanin, na ndio maana wakipigwa na jua kidogo ngozi yao ndio vile taabani.
Sasa hana mela.
Wakipata shida kama ya kansa za mionzi, kupona inakuwa ni mtihani kweli kweli.
Yaani hata hawatoki nje bila kujipakapaka hizi mavitu za kuzuilia hiyo mionzi ya jua.
Na ndio kweli, wakitoka nje lazima wapake mafuta ya kuzuia ngozi kupigwa na kuunguzwa na jua.
Unaona? Wajipakepake. Ehe. Sasa huu ugonjwa ni ugonjwa mbaya sana kwa sababu ni ugonjwa wa kuua.
Huu wa selimundu sasa ambao ndio sickle cell.
Huyu wa selimundu huyu ni ugonjwa wa kutolewa damu ama ni ugonjwa wa kuishiwa damu ndani ya mwili. Kwa hivyo inabidi unaenda kuwekwa damu.
Okay.
Unaelewa?
Kwa hiyo mtu mwingine inabidi atoe damu akupe.
Sasa sio laana ya kwamba mimi naishiwa na damu, nategemea damu ya mtu mwingine, na unajua damu ni uhai na haistahili
Ndio. Damu haistahili kupea damu yako kumpa mtu mwingine.
hapana, kwa sababu sasa kama uko nchini kama za Uingereza itabidi ya kwamba unawekelewa damu yoyote ile ambayo inapatikana ndio uishi.
Kweli kweli. Na kwenye Biblia kuna watu tuliambiwa tusichangamane nao kabisa, sisi kama wana wa Israeli,
Ndio waliambiwa wasichangamane na kila na watu, kwa sababu wale watu wangewafunza kuomba ama kuabudu miungu.
miungu mingine. Ndio kama hii sasa miungu ya makanisa na misikiti, kwa sababu ile sio miungu ambayo ya mawe na miti.
Unaelewa, ya mawe na miti. Ehe, ndio.
Maanake unakuta mtu anakwenda pale pale Israeli kuna lile jiwe pale, na ukienda Maka kuna jiwe.
Na ukiangalia vizuri kuna mnyama, niite mnyama ama unakaa mtu mnyama, ulikuwa unaitwa Neanderthal.
Ni mnyama, Neanderthal ni wanyama wanaofanana na sokwe.
Ni kama wanyama hivi na watu hivi.
Wanaofanana na sokwe, wako kama watu, kama sokwe.
Ulikuwepo miaka ilipita hivyo. Na leo kuna watu ambao wako na vinasaba za hao wanyama wamebeba
Okay, aha. Watazamaji wetu mnaotufuatilia, hao unaona kwenye screen ndio Neanderthal, nimewaweka hapo ili uweze kuwaona. Kuna wanadamu wazungu ambao wana vinasaba vya damu vilivyoingiliana na hawa wanyama.
leo. Yaani inasemekana ni mtu mweusi tu hana vinasaba ya hao wanyama, mtu mweusi tu wa kutoka Africa descent, yaani mtu mwenye tu ametokana na Kiafrika ndiye tu hana.
We bwana we, ndio hana hiyo. Na mbona alikuwa anatuambia sisi tunatokana na sokwe sasa?
Sasa si
Kwa hiyo alikuwa anatubadilishia kibao.
wanaita evolution, ndio sisi wote tuwe wajinga tusijitambue. Unaona, yaani sisi wote tujue tumetokana na wale wanyama nyani.
Aha. Wanyama hao sasa, manyani, ndio
Lakini swali ni hili, mbona sasa leo nyani hawa evolute tena, yani hawabadiliki, iliendaendaje?
hawabadiliki tena. Kweli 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 kweli,
Unaona, sasa niko na kipengele cha mwisho ambayo ningependa kuachia wasikilizaji na watazamaji wetu
ndio ndio.
kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30.
30.
Hapana, 30, hii sio 28, itakuwa sasa 30.
Kitabu cha Kumbukumbu, kumradhi, ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 na mstari wa ngapi?
30:19.
Na mstari wa 19. Haya, ngoja nisome kama ilivyoandikwa.
Naomba usome.
Mstari wa 19 inasema hivi: nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako.
Asante.
Yes.
Tumeambiwa tuchague uzima. Unaona? So tumewekewa, mwanadamu ni mtu wa maana sana kwa Mungu, ila amepewa nafsi ya kukataa na kukubali.
Ndio. Nakukubali.
Kwa hivyo hapa tunaambiwa tuchague
Tuchague uzima na mema
tuweze, ndio tuweze kubarikiwa.
ili ndio.
Kama hicho kitabu cha Kumbukumbu tumepewa, kuna yale ambapo wana wa Israeli walipewa ndio wabarikiwe au walaaniwe.
Ndio.
Na pia bado leo ipo, ukitaka kubarikiwa kuna yale ya kufanya.
Walaaniwe ili ubarikiwe.
Turudi kwenye Biblia na tutaendelea kuelimishana ndio tujue ni vipi tunawezaje kurudi, kwa sababu sisi wote tumepotea, tulipotea, na ndio maana laana zinaendelea kutushimba.
Sawa sawa kabisa.
Tunawezaje toka kwenye hizi laana? Hicho kitakuwa kipindi chetu cha wakati ujao. Asante sana.
Asante. Moja kwa moja mimi ni kushukuru kwa niaba ya watazamaji wetu na wote wanaotufuatilia. Naamini haya yatakuwa ni mwanzo mzuri wa ndugu zetu kuamka. Mimi nimejitambua. Vipi wewe mwenzangu hapo unayetufuatilia na kututazama? Je, utaendelea kushika kwenye milango ya dini ulionayo ama utaendelea kuwasikiliza viongozi wa dini ambao hawakuwahi kukwambia ukweli huu toka kuanzishwa kwa makanisa na nyumba zao za ibada za misikiti mpaka leo? Haya, kazi ni kwako. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Mzuanda, hapa hapa TanAfrica TV.